Maandalizi yangu binafsi niko sawa sawa mpaka sasa hivi kwa sababu tuko na kocha wetu Anthony Mwingereza. Ratiba ile ambayo alikuwa ameitoa tangu mwanzo kwa kiasi kikubwa tumeikamilisha, na nimeona mabadiliko kwenye mazoezi na katika mwili. Unajua sisi kwenye mchezo wetu wa riadha, ile feeling unayosikia wakati unafanya mazoezi ndio inakupa picha halisi kwamba mpaka sasa hali yako ikoje, nguvu, ustahimilifu. Kwa hiyo tumejaribu kufanya mazoezi tofauti tofauti sana ambayo yanaweza kafanya mtu kuwa kushindana na kushinda, ndicho tulichokifanya. Na kwa kweli tuko imara, tuko tayari kwa ajili ya mashindano na tuko tayari kwa ajili ya kushindana. Kwa hiyo hatuna wasiwasi. Kikubwa tu tuendelee kuomba Mungu endelee kutujalia afya njema ili hatimaye tunapoenda Paris basi tuweze kufanya vizuri.
Simbu, wewe binafsi mafanikio yako ni kumaliza nafasi ya 7 kwenye Olympic iliyopita. Tutegemee unaweza kumaliza zaidi ya nafasi ile ambayo ulimaliza Olympic.
Yaani nataka nisogee mbele zaidi. Nadhani mashindano yaliyopita nilikuwa nafasi ya 7. Kwa hiyo mwaka huu nataka nisogee mbele zaidi. Na nadhani inawezekana, inawezekana mpaka sasa inavyoonekana inawezekana, na nina kiu hiyo na nina nia hiyo. Kwa hiyo ninaamini kwamba sitakuwa nafasi ya 7, nitasogea mbele zaidi. Ile top 3 naitamani niwe kwenye ile top 3 ambayo ndio ina medali. Ndio nia yangu kubwa na lengo kubwa ndio hilo.